Jambo wandugu wapenzi, Yohane 4:7-8 inasema mwanamke wa Samaria anakuja kuteka maji. Yesu akamwambia, unipe maji ya kunywa, maana wanafunzi wake wamekwenda mjini wanunue chakula. Fikiri kwanza, tumekwisha kuona watu mbalimbali kwa kitabu cha Yohane. Tumekutana na wanafunzi wachache katika Yohane 1 na rafiki ya Maria kwa Yohane 2 kwa karamu ya arusi. Tunaona kiongozi wa dini Nikodemo kwa Yohane 3 na sasa mwanamke wa Samaria. Hiyo ni kutano la watu mbalimbali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuja kutoa zawadi ya uzima wa milele kwa mtu yeyote anayetaka. Bwana alizungumza na mwanamke wa Samaria mbalimbali na alizungumza na Nikodemo. Kwa mwanamke alikamata uwanja wa pamoja, ndiyo maji. Akasema, unipe maji nikunywe. Sasa mawazo. Tunazungumza na kila mtu juu ya Bwana Yesu kwa njia sawa sawa tu. Fuata mfano wa Bwana na ujifunze kuzungumza na watu tofauti kwa njia tofauti. Kuna habari njema moja tu, lakini kuna njia nyingi za kuitangaza. Amina.